Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anakutana zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss pamoja na mwanadada Dida. Dida bana ni mwanamke ambaye naona sasa hivi kuna vita ambayo inaendelea, vita ya maneno kati ya mwanadada Dida na Dida wa Mashamsham. Mwanzoni kabisa alianza hii vita alikuwa ni mwanadada Diva the Boss alipofanya interview na akasema kwamba anamchukia sana mwanadada Dida kwa sababu ni mtu ambaye anaongeaongea sana. Lakini Dida yeye aliweza kuongea kwa sababu alichukia kwamba wewe unaachika, unawaaminisha walimwengu, unaenda kuomba misaada akina Oscar na baadhi ya wafanyakazi wa Wasafi pale wakatoa pesa, na mashabiki wengine ambao wanampenda Diva wakatoa pesa wakimchangia kwamba Diva bana ameachana na mume wake na hana pesa, kwa hiyo tumsaidie. Usiku wa manane anahama hadi kuna baadhi ya wasanii wakaenda kumsaidia kuhamisha vitu kama vile. Lakini kumbe Diva the Boss maskini wa Mungu hajahama. Watu wasema kwamba Diva akatumia njia hiyo kujipatia pesa. Akiandika makala ndefu akimwambia mwanaume ni gaidi, ni tapeli, mtu muuaji. Kwa hiyo Diva the Boss alikuja kuchanwa na mwanadada Dida wa Mashamsham. Diva the Boss akasema kwamba anamchukia kweli kweli, anamchukia mwanadada yule kwa sababu ya vitu ambavyo anavizungumza. Lakini Dida bana, siku ya juzi ilikuwa ni siku ya Alhamisi, akiwa ameingia kwenye kipindi cha Mashamsham, ikabidi aanze kumchamba kweli kweli, akasema kwamba wadanganye hao hao, lakini mimi pia ni moto wa kuotea mbali. Unajifanya star wigi moja, unajifanya star, huna chochote, huna nyumba, huna pa kuishi. Sisi hapa mjini tuna manyumba yetu tunakaa. Kwa hiyo manake akaanza kuongea vitu vingi. Sasa tunafahamu yule mwanamke kuongea huwa ni hatari kweli kweli. Akamwambia mambo mengi kwamba mwanamke huna chochote, unaomba msaada Instagram afu unajikuta ni maarufu. Maarufu gani sasa huo? Mambo mengi kweli kweli. Dida aliweza kumchana akamwambia kwamba cheza na namba zingine lakini sio namba ya Dida. Dida ni moto kuotea mbali, kaa kwa kutulia, kaa kwa password. Mambo mengi kama yale. Dida aliweza kumchana na akamwambia kwamba wewe si level zangu, lakini alikuwa hamtaji moja kwa moja kwamba ni Diva the Boss, lakini kwa sababu tulikuwa tunajua tayari Diva alikuwa ameshaongea kwamba anamchukia huyu mwanamke, alafu pia kwa sababu Dida ndo alianza kuongea, Diva akaja akajibu, Dida pia akaja akaongeza kitu kingine. Mwanadada Diva the Boss kwenye page yake ya Instagram ameamua leo kumposti na kuja kuandika makala ndefu kweli kweli, akimwambia akae kwa password, kwamba nakupenda lakini sasa naomba kidogo tuheshimiane. Yeye ameweza kumposti picha ya Dida na kusema kwamba sister, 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 dada, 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 dada nakupenda. Nimesema ninachosema, nimemaliza. I don't hold grudge. Huwa sibebi chuki wala chochote juu yako. Sikuwa napenda Yesu ulivyokuwa unatumia show yako kufanya ulivyokuwa unafanya. Nasikia jana umenichamba. Mimi sishtuki wala sababu nakupenda. Ningekufanyia vile kwa mmeo au katika ndoa yako, najua wewe usingependa pia. So usichopenda kufanyiwa usiwafanyie pia na wengine. Kwa kuchambua kwangu kawaida sana, ila one thing is I still love you, nakupenda sana. Aya, nakumbuka mimi sikuchukii. You are forever in my heart. Wewe dada yangu, mimi najua unajulikana hadi vijijini. Yes, nimekuwa nikikusikiliza wewe. Kwamba personally nishakwambia pia, so na kujibu mimi bwana nakupenda, at least I'm real, nakwambia live nakupenda kuliko wanakuchekea unafiki. Mimi nakupenda, neno zito ati nakupenda sana dada yangu Dida. Kwa manake ameona sasa anakoelekea mambo yanaanza kuwa ya moto kweli kweli, mambo yanaenda kuwa ya moto, inabidi apunguze makali ya maneno, vinginevyo mambo yanaenda kuharibika kweli kweli. Wazi kwamba Tanzania la huyu alisema kwamba alikiwaga anampenda yani zamani. Wazi kwamba kumbe alikuwa anakuchamba wewe, ndo wigi moja sijapenda kwa kweli. Wasema Diva tushike lipi unatuchanganya huku mganga huku Dida. Wazi kwamba Diva akiona mtu hamuwezi kwa maneno anakimbia kujifanya na kupenda. Na kupenda zinakuwa ni nyingi. Unajihami nini sasa? Usilete ugomvi wa mawe wakati unaishi kwenye nyumba ya vioo. Ulisema kwamba ulikuwa unampenda lakini sasa hivi haumpendi.
Wasema Diva ana mental health real, yani hajitambui kabisa. Mwaka huu wamekuvuruga dadangu, hata ujui uanzie wapi, ila punguza madoido dadangu, punguza ujuaji, punguza kujiona keki wakati ni kitumbua. Shida inaanzia hapo kwenye wigi kama kabechi da, eti omba omba, ila Dida nimejua sasa kumbe alikuwa anakuchamba wewe. Mimi nilikwambia Dida hamuwezi, maana Dida ni namba level nyingine. Bora umeshusha majembe, huyo haumwezi, angekuchamba wiki 3 mfululizo kwenye bakora za Dida. Masikia hata umpende vipi kwenye mashamsham kama kawa. Diva amekuwa muungwana kwenye kumwelezea mtu kuwa anampenda real, licha ya kupashana kauli tuliosoma Cuba tutakuwa tumeelewa. Dida amemwaga manyanga, ameogopa. Sometimes neno la kupenda linakuwa kama nasema ukishindwa kushindana naye lazima uungane naye. Sema Mama Samila unachamba sana kwa kweli, ha mpaka watu walijifanya wanakupenda kinafiki, wewe leo uko wapi? Wanasema kwamba hapa sasa nimekupenda bure, umejishusha, ndio huku watu wakubwa wanatakiwa wafanye hivi. Wanasema kwamba Diva the Boss, big up sana. Mimi namfahamu Dida long time ago, yuko TZFM, TMZ FM, hana shida huyu dada. Mtu anemchukia dada Dida atakuwa na matatizo, na ukiona mpaka na kujibu just umemkwaza mno. Sasa Dida, na wewe msamee mdogo wako, maisha yaendelee kama zamani. Salama Dakota, mwambie Dida amsamee dada yetu Diva the Boss. Wasema wamtaje mje mtoboe ulimi unisaid eh? Dida jana imemwingia akaogopa kichambo wigi moja kama kabechi. Kweli mwanamke yule anachamba hadi sio poa, anachamba hadi anapitiliza. Mambo ni mengi, mambo ni hatari kubwa. Mambo ni mengi, mambo ni hatari kubwa. Wanasema kwamba Diva the Boss, ni pole sana ndugu yangu, naona mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache, uliyataka mwenyewe, sasa unaanza tena kujitetea nini? Wewe unajifanyaga unajua una mdomo mdomo sana, unajua kuongea. Tulia sasa, dawa ikuingie. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele. Unagusa mara moja, maana kama tunakumoja kisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates zaidi.